Na Samburu wanaoishi Laikipia wameapa kuendelea na mipango ya kuendeleza amani katika jamii zao. Aidha, wazee hao wanatoa wito kwa viongozi wa Laikipia kuwaonya vijana wa Morani ambao wanatambulika kuendeleza uvamizi wa mara kwa mara. Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere amepongeza hatua ya wazee na ari yao ya kutafuta amani baina ya jamii hizo.
Na nashukuru kwa sababu wazee wa Laikipia wakishirikiana na vijana wao kutoka kwa jamii zote waliweza kushikana na kuhakikisha kwamba uhalifu huo haukutekelezwa. Kwa hivyo leo tulikuwa tunaendeleza tu mikakati ya amani kuhakikisha kwamba jamii zote zinazoishi katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini na Laikipia kwa jumla wameweza kuishi na kufanya shughuli zao za kila siku bila mizozo ya kikabila ambayo imekumba maeneo kadha ambazo ni jirani wetu. Kwa hivyo leo tumekuwa na mkutano huo tukijaribu kufuatilia kuhakikishwa kwamba ile mwanya ambaye labda kuna wawili watatu walishirikiana na wale walitoka nje, wazee wameweza kuziba.
Ilikuwa imekuwa kwa muda mrefu sana tangu 2017 mpaka sijapata mambo mengine mbaya mpaka wa leo. Juu sasa tunataka tu juzi juzi tu nimesikia tu watu kutoka Samburu County ama ilikuja hapa kuvamia wajirani yetu, na hatutaki mambo kama hiyo, kwa sababu hapa Laikipia si kama pande ile. Pande ile tu ni kabila moja, huko Samburu County ni wa Samburu pekee na unapigana na Pokot ya Baringo, lakini hapa Laikipia mahali ya kabila yote, na sisi tunashikana kama hiyo kabila nyingine yote yenye uko hapa Laikipia, tunashikana sana na tunafanya maendeleo hapa Laikipia, na tutaki maendeleo yetu iharibike, iharibu na watu ya mahali ingine. Hiyo ndio tume.
Tuingie Mombasa.